Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amefichua jinsi aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina alivyojaribu kutafuta msaada wa kurudi bungeni kupitia jimbo hilo baada ya kuona hawezi kufanikiwa. Amesema baada ya kuona njia yake kurudi bungeni baada ya miaka 20 ya kuliongoza jimbo hilo, aliwapigia simu viongozi wa juu wa chama kutengeneza mazingira ya kutaka arudishwe. Wasira alieleza hayo wilayani Kisesa mkoani Simiyu alipokutana na viongozi na wanachama wa CCM katika kikao cha ndani kuvunja makundi na kuwaweka pamoja wana CCM ili kuwa na nguvu pamoja kusaka ushindi wa mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, wagombea ubunge na udiwani wa mkoa huo.
Bunge sio kwamba wewe ukiingia mle lazima ukae milele. Nimewaambia. Unaingia, wengine wanafanya nini? Wanatoka. Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 sinatosha. Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwani mnanitoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Hamna. Maneno ya kawaida. Na niwaambie watu waliokaa miaka 20 sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio. Hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda. Haiwezekani kuwa jipya. Lakini nataka niwaambie, siasa hizi zina mambo. Sasa ndugu yangu Mpina, baada tulipoanza mchakato wa kura za maoni na watu wanachukua mafomu, mimi alinipigia simu na namba, unajua masimu haya ukipiga tu na tarehe na saa zinabaki huko. Akaniambia kule Meatu yeye anataka kuchukua fomu, lakini anafikiri Meatu watamuonea. Wakasema katibu wa Meatu ataninyima nini fomu. Nikamwambia hapana, kila mwanachama wetu akiomba fomu lazima afanye nini? Apewe. Mengine yatoka nayo hayo mengine, lakini fomu lazima apewe. Na mimi nikaelekeza apewe na akapewa. Hii ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 aliponipigia simu. Na simu yangu ina rekodi humu imo. Akachukua fomu alafu akajaza, alafu akarudisha. Na kila aliyejaza alikuwa anatoa 500,000. Kwa 500,000 nazo alitoa. Maana huwezi kurudisha hivi hivi. Sasa aliporudisha ikaanza ule mchakato sasa, wilaya, mkoa, secretariat, kamati kuu. Na yeye rafiki yangu Mpina hakuwemo katika wale 7. Lakini wala hakulalamika wala hakuhama CCM wakati huo. Maana angelikuwa kweli kabisa ameichukia sana CCM, angehama baada ya jina kutokuwemo. Lakini amekaa mwezi mzima. Nadhani alikuwa anatafakari wakati ule akili yake, lakini ilikuwa nzima tu, anajaribu kufikiri. Lakini watu fulani fulani watakuwa walivuruga akili ya Mpina tu. Wakamwambia njoo huku. Tena wakamwambia ukija utakuwa rais. Mpina ghafla tu. Labda kama urais wenyewe Mpina na nyinyi wenzangu hamujui. Kama kuna kazi ngumu kuipata ni nini? Maana kura zenyewe kuanzia Tunduma mpaka Tarime huju. Sasa nataka niwaambie ukweli, Chama cha Mapinduzi hakina ugomvi na Mpina. Kwanza sisi ni chama kikubwa. Hatuwezi kuwa chama kikubwa afu tunagombana na mtu binafsi. Haiwezekani. Chama kikubwa sana katika Afrika wanakuja kuuliza nyinyi mnaendeleaje? Sasa waje wasikie tena eti chama kile sasa kinagombana na Mpina. Ah, bwana.
Sisi hatuna ugomvi na nani? Na ndugu zake na Mpina, mleeni Mpina kiakili wakati atakapokuwa amekoswa urais, ili aendelee kuwa mtu mzuri na mwanakijiji wa Mwandoya mzuri. Kazi ya kumlea itakuwa ni ya familia na wa majirani zake, kwa sababu urais hawezi kupata, tunajua. Lakini hatumwambii Mpina ukikosa urudi, ni hiari yake vile vile. Akipenda kurudi tutampokea, lakini hatumwambii lazima urudi. Maana si lazima awe rais, anaweza kuwa mwanachama wa kawaida wa chama chake kipya. Lakini ana kazi kwa maana Mwandoe hapa Kisesa mwenyewe mwanachama wa hicho chama ni yeye mwenyewe.